Shalom, karibu tena katika darasa letu siku ya leo. Kama tulivyozungumza kipindi kilichopita, ni kwamba tunaanza kuchambua kuhusu utatu. Mungu Baba ni nani? Mungu Mwana ni nani? Mungu Roho Mtakatifu ni nani? Kwa nini natumia haya maneno Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu? Kwa sababu ndio lugha ambayo imezoeleka. Lakini kama umefuatilia vipindi vyetu vilivyopita, tumezungumza ya kwamba hakuna utatu, hakuna Mungu Baba, hakuna Mungu Mwana, hakuna Mungu Roho Mtakatifu. Mungu ni mmoja tu, na tumesoma maandiko, Biblia ikatuthibitishia. Kwa hiyo kama haujabahatika kuangalia vipindi vyetu vilivyopita, tafadhali unaweza ukafuatilia kupitia chaneli hii, na usisahau kusubscribe na kushirikisha pia ili wengine wapate elimu hii. Mungu akubariki. Tuendelee. Sasa basi, Mungu ni personality au utu, kama ilivyo kwa mwanadamu ambaye ni mtu. Ndio maana Mungu anasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Anaposema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, maana yake anamaanisha yeye ni mtu. Ndio maana anamuumba mtu ila kwa mfano wetu. Unasoma anasema kwa sura, kwa taswira yetu. Sasa kama alivyo mtu, tunaona mtu yuko na mwili, yuko nafsi, yuko roho. Hiyo ndio inamfanya mtu akamilike. Hivyo ndivyo alivyo Mungu. Utakuwa unashangaa kwamba Mungu ana mwili, Mungu ana nafsi, Mungu ana roho. Tuendelee kujifunza taratibu, utaelewa. Tutaanza kumwangalia Roho Mtakatifu, kisha tutaendelea na wengine. Roho Mtakatifu ni nani au Roho Mtakatifu ni nini? Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kama wewe ni Mkristo, ninajua tunapozungumza roho ya Mungu, moja kwa moja picha inayokujia kichwani mwako ni kwamba anayezungumzwa hapa ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu. Kama ilivyo mahali pengi katika Agano la Kale, Roho Mtakatifu anazungumzwa kama roho ya Mungu au roho ya Bwana. Ukiangalia mahali pengi, kwa mfano katika kitabu cha Waamuzi, Biblia inazungumza kwamba roho ya Bwana ikamwijilia Samsoni kwa nguvu. Unaangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6, Biblia inasema Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu. Kwa hiyo katika Agano la Kale mahali pengi panamzungumzia Roho Mtakatifu kama roho ya Bwana. Tukiangalia katika Agano Jipya tunaona ya kwamba Agano Jipya linatoa tafsiri zaidi, linafafanua zaidi kuhusu Roho Mtakatifu, linatupa maana zaidi. Tutaanza kuangalia na mazungumzo ya Yesu mwenyewe akitoa ahadi kwa wanafunzi wake. Tusome katika kitabu cha Yohana 14 na mstari wa 16. Biblia inasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Mstari wa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba akiondoka atawaletea msaidizi, atamwomba Baba awaletee msaidizi. Lakini jambo la kuvutia sana mahali hapa katika mstari wa 17 anasema ya kwamba huyu msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu ni mtu ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu haumtambui, haumfahamu, ila wanafunzi watampokea. Kwa nini? Biblia inasema kwa sababu mnamtambua, maana yake nyie mnamjua huyu Roho Mtakatifu au huyu msaidizi. Kwa nini mnamjua? Kwa sababu anakaa kwenu, kwa sababu mko naye wakati huu, kwa sababu mnazungumza naye wakati huu, naye atakuwa ndani yenu. Unaona, Yesu anazungumza ya kwamba huyu msaidizi ambaye atakuja ni yeye ambaye wakati huu anazungumza na wanafunzi, na baadaye atakaa ndani ya wanafunzi. Ndio sababu ambayo ulimwengu hauwezi kumpokea. Sasa kwa akili yako ya kawaida unatakiwa kujiuliza, huyu Roho Mtakatifu aliyekuwa anazungumzwa hapa ni nani ikiwa sio Yesu mwenyewe? Tukiendelea mstari wa 18, Biblia inasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Yaani sitawaacha ninyi yatima, ila ninakuja tena kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Mstari wa 20, siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Yesu anatufafanulia zaidi kuhusu Roho Mtakatifu, kwamba tunapozungumza Roho Mtakatifu tunazungumza Yesu mwenyewe, tunazungumza Mungu mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ni Roho ya Mungu. Na Yesu ni nani? Yesu ni Mungu mwenyewe. Unajua namna ambavyo shetani anaoperate, namna ambavyo shetani anafanya kazi, tumezungumza hapo nyuma. Shetani anatumia ujinga ili kulinyanyasa kanisa. Akiingiza ule ujinga, unaacha kuona uhalisia wa neno, unaacha kumuona Mungu kikamilifu, unaanza kuishi kwa kufata misingi na mafundisho potofu ya kidini. Lakini neno halisi la Mungu ukilielewa linakufungua, na likikufungua utaanza kuona madhihirisho ya Mungu katika maisha yako. Angalia mstari wa 21, anasema hivi: yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yani huyu mtu ambaye anashika neno sasa, analielewa neno na kulifata, ndiye anipendaye. Hapa ndio ambapo huyu mtu anakuwa anampenda Mungu. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Unaona, anajidhihirisha kwa mtu gani? Kwa mtu ambaye anashika neno na kulielewa neno. Sasa kwa sababu ya upofu, ya ujinga ambao shetani ameleta katika vichwa vya Wakristo, vichwa vya watakatifu wa Mungu, Roho Mtakatifu amechukuliwa ni kama kanguvu fulani, ni kama kaupepo fulani, hajawekwa kwenye uhalisia wa Mungu, ni kama kipande cha Mungu. Ndio maana unaona tunakataa habari ya utatu, kwa sababu unapozungumza utatu tayari umeanza kumgawanya Mungu katika vipande, na hivi vipande, kila kipande kina hadhi yake. Unaona, Mungu Baba ana hadhi kubwa, Mungu Mwana ana hadhi ya kati, alafu Roho Mtakatifu ana kahadhi kadogo kadogo ka chini. Na hii inamfanya mtu ashindwe kumfahamu Mungu kiuhalisia, kwa sababu anamchukulia Roho Mtakatifu ni kakitu tu, ni kanguvu. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa mahali fulani, tukawa tumejifunza kuhusu Roho Mtakatifu, tumefundisha watu kuhusu Roho Mtakatifu, basi tukaanza kuomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu alishukie kanisa. Nikamwita mchungaji mwenyeji wa ile kanisa. Wakati anaanza kuomba, nikamsikia anaanza kusema, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Nikashtuka kidogo. Nikasema, inamaanisha huyu mtu hasomi maandiko. Hatuombi kwa ajili ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba mtapokea nguvu akija kwenu Roho Mtakatifu. Sio mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Yeye ndio atakayezalisha nguvu katika maisha yetu. Unaona, kwa nini Roho Mtakatifu atazalisha nguvu katika maisha yetu? Kwa sababu yeye ni Mungu. Na Yesu Kristo ameshasema ya kwamba unapozungumza juu ya Roho Mtakatifu unazungumza kuhusu yeye mwenyewe. Tumalize kwa kuangalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza Sura ya pili, nitasoma mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Biblia inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huyachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Hakuna mtu anajua mambo ya Mungu isipokuwa Roho Mtakatifu. Mstari wa 12, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Unaona, kwenye kitabu hiki Mtume Paulo anathibitisha kwamba unapozungumza Roho Mtakatifu unazungumzia Roho ya Mungu, na haishii hapo tu, anaenda kutuonesha mfano kama ilivyo kwa mwanadamu ambaye ana mwili, nafsi na roho, ndivyo ilivyo kwamba Mungu ni utu, na katika utu anayejua mambo ya siri ya mtu ni roho ya mtu mwenyewe. Hivyo anafananisha na utu wa Mungu kwamba Roho Mtakatifu, unapozungumza Roho Mtakatifu unazungumzia roho ya Mungu. Sasa Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe ambaye ameamua kujishusha ili kukaa ndani yetu, kwa sababu akiwa Mungu katika uhalisia wake, katika utukufu wake, hakuna mwanadamu anayeweza kumbeba. Mungu akubariki kwa kujifunza nasi siku ya leo. Tafadhali endelea kushirikisha ujumbe huu na usisahau kusubscribe katika chaneli yetu, na karibu katika darasa linalofuata.